Baba, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunatarajia wewe uongee na sisi. Tunatarajia Bwana kusikia na kupokea ili hatua zetu zizidi kukusogelea wewe, mioyo yetu izidi kukufahamu, mahusiano yetu na ukaribu wetu na wewe uzidi. Basi tunaacha yote mikononi mwako siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Asante. Unaweza ukakaa. Praise and worship, Mungu awabariki. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo? Salama salama kabisa. Well, tuko kwenye maombi, tulianza Jumamosi iliyopita. Tumekuwa na wiki nzuri ya maombi na tutaendelea siku ya kesho, tutamaliza siku ya Ijumaa. Tumeanza mfululizo wa somo la Forceful Advancing au kuteka kwa nguvu. Leo title ya message itakuwa kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaanza kusoma kitabu cha Luka 11 mstari wa 9. Luka 11 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tutaanzia hapo. Gidi, leo naomba bado utahitaji unisaidie. Kwa hiyo nitasoma mlango wa 9, wa 11 mstari wa 9 mpaka wa 10 wakati tunaandaa mic ya Mr. Gideon. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Mstari wa 10, kwa kuwa kila ombaye hupewa na kila atafutaye hupata na kila abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo nawaambia, Yesu anatupa mamlaka ya kumtafuta, anatupa mamlaka ya kumwomba. Ni jambo la jepesi lakini ni jambo zito. Nimetoa mfano huu asubuhi na ni jambo halisi. Unapopata mamlaka ya kuomba chochote kwa Mungu kuna tofauti na kuomba kwa mwanadamu. Watoto wangu nimewapa mamlaka ya kuomba chochote katika uwezo wangu kwa sababu mimi ni mwanadamu. Na wao wamekuwa wajanja sana. Mara nyingi wakija kukuomba kitu wanakuomba wakiwa wameshajua bei. Wana mchezo wao wanaita Nintendo Switch. So ili waucheze kupitia TV kuna kidevice cha kuconnect, kicomponent inabidi wawe nacho ambacho wataunganisha zile remote au zile controllers ili waweze kucheza wawili. Kwa hiyo siku moja wakanifuata wakaniambia, baba, tunahitaji ili component ambayo itaunganisha controller zetu na TV. Sio bei ghali sana. Moja kwa moja wakaniambia sio bei ghali sana. Shilingi ngapi? Hii hapa kama 100,000 tu. Kwa kuwa nilikuwa naweza, haina shida. Kwa sababu nilishawapa uhuru wa kuomba. Lakini sasa kwa sababu mimi ni mwanadamu kuna vitu siwezi kuwapatia. Wakaja na swali siku nyingine kabisa, tunaondoka, tunaendesha, tunaenda sehemu, wakaniambia, baba, gari lako la pili jipya ukinunua ni gari gani? Nikamwambia, well, mimi sijui. Akasema, sasa sikiliza, ukinunua gari lingine nunua Tesla. Nikamwambia, sikilizeni watoto, kwanza hiyo hela sina. Cha pili, Tesla tunaliendeshea wapi Tanzania? Of course kama mwanadamu Lazima niwaonyeshe kuna mipaka kama baba katika kuwapa, kwa sababu mimi ni baba wa mwili na sijawahi kuwadanganya, ingawa wana access ya kuja kwangu wakati wowote. Sasa Mungu yeye hana mipaka ya kutoa. Anasema hivi, kwa hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Then mstari wa 10 ni wa maana sana, anasema kwa kuwa kila aombaye. Sema kila aombaye. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaomba, Biblia inasema atapewa, na kila atakayetafuta atapata, na kila atakayebisha atafunguliwa mlango. Kwa hiyo Mungu anatoa mamlaka ya kuomba, lakini sio tu mamlaka. Mamlaka haya yanakuja na ahadi ya kupokea kutoka kwake. Na ndiyo maana unaona Yakobo anasema hivi, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema kama mtu yoyote miongoni mwenu. Again, Yakobo anachukua pale pale Yesu aliposema. Yesu anasema kwa kuwa kila aombaye hupewa. Yakobo anasema mtu yeyote miongoni mwenu amepungukiwa hekima, na amuombe Mungu, yeye awapae watu wote. Another word, awapae watu yeyote, watu wote. Alafu anasema kwa ukarimu, wala hana kinyongo. Kwa Mungu sasa anatuachia sisi, the ball is in our court, kuomba ili tupokee. Leo tutakaa katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Mathayo 15 mstari wa 21 mpaka wa 28. Ukiona tafsiri iko kidogo tofauti ya kwangu, wanapenda sana kutumia tafsiri ya neno. Software ambayo tunaitumia ina tafsiri ya kawaida tunaita SRUV. Kwa hiyo nasema tu ili ukiona kidogo kuna utofauti usishtuke. Mstari wa 21 neno la Mungu linasema hivi: Yesu aliondoka mahali pale akaenda sehemu za Tiro na Sidoni. Mwanamke mmoja Mkanaani aliyeishi sehemu jirani na hizo akaja kwake akilia akasema, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa na pepo mchafu na anateseka sana. Lakini Yesu hakumjibu neno. Hivyo wanafunzi wake wakamwendea na kumsihi sana wakisema, mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kutupigia kelele. Mstari wa 24, Yesu akajibu, nimetumwa kwa ajili ya kondoo wa Israel waliopotea. Lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, Bwana nisaidie. Mstari wa 26, Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mwanamke akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao. Ndipo Yesu akamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Naye binti yake akapona tangu saa ile. Neno la Mungu linatuambia huyu mama alikuwa Mkanaani. Mathayo anaandika kwa kusudi la kutuonyesha sababu ya huyu mama kujibiwa na Yesu, na ndio maana ana identify utaifa wake. Tiro na Sidoni iko Lebanon. Hata sasa hii miji bado ipo, ingawa haina matumizi na mvuto kama ilivyokuwa zamani, kwenye bahari ya Mediterranean. Wasidoni na Watiro hawa ni watu ambao utaona toka Agano la Kale, ukisoma Isaya 23 kuna laana Mungu anazitaja kuhusu Tiro na Sidoni. Lakini Wakanani Ukilisoma wewe neno la Wakanani kwako na mimi ni neno Wakanani, ila kwa Wayahudi wakisikia Wakanani linamaanisha adui. Ukisoma neno la Mungu utaona sehemu mbalimbali. Yoshua 3:10 inaelezea hivi ndivyo mtakavyojua ya kuwa Mungu aliye hai yupo katikati yenu, na kwamba kwa hakika atawafukuza mbele yenu hao Wakanani, Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wagirgashi, Waamori na Wayebusi. Waamuzi 1:1 anafafanua zaidi, nasema baada ya kifo cha Yoshua, Waisraeli wakamuuliza Bwana, ni nani atakayetangulia kupanda mbele yetu kwa ajili ya kupigana na Wakanani? Utakumbuka wakati Gideon amejificha kwenye sehemu ya kusagia ngano, alikuwa akikimbia watu wanaitwa Wakanani. Kwa hiyo huyu mama alikuwa kwanza ni mataifa, and then cha pili ni mwanamke. Zamani wanawake na wanaume walikuwa wachangamani, and then cha tatu ni Mkanani ambaye sio tu mataifa, ni mtu ambaye ni adui na Waisraeli. Na wao walikuwa wakiabudu sanamu, na moja ya sanamu walizokuwa wakiziabudu zilikuwa zikiitwa Sidoni. Kwa hiyo kule anakotoka walikuwa na miungu ya aina nyingi, miungu ya jua, miungu ya mvua, miungu ya kuzalisha mazao, na hivyo ndo vitu ambavyo kule Sidoni walikuwa wakiviabudu. Lakini utaona kabisa katika shida aliyokuwa nayo, ile miungu haikuweza kumsaidia. Yesu anatoka katika huduma nzito, ametoka kulisha watu 5,000, ametoka kufanya miujiza mingi ukisoma mlango wa 14. Kwa hiyo anatafuta sehemu ya kupumzika. Na sehemu ya kupumzika kwa mara ya kwanza Yesu anakwenda kwenye eneo la wamataifa. Mara nyingi alikuwa akipumzika atakuwa tu sehemu ambazo ni za Kiyahudi na za Wayahudi. Na alipofika Tiro na Sidoni hakutaka watu wajue, si kwa sababu alikuwa anaogopa, lakini bado alikuwa hataki kuhubiri injili ya kuwakwaza Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa waamini kuchangamana na wamataifa. Kwa hiyo anafika Tiro na Sidoni ni kama nataka privacy kwa sababu nataka kupumzika. Huyu mama inaonyesha alikuwa na shida iliyo kubwa sana. Anatuambia akaingia kwenye nyumba ambayo Yesu alikuwepo. Na jambo la kwanza anasema anapomwona Yesu, "E Yesu nihurumie." Tafsiri nzuri nasema unirehemu. Have mercy on me. Yesu hasemi kitu. Tunalifahamu hii scripture sana sana sana. Yesu hasemi kitu. Unaposoma Yohana mlango wa 5, hii ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, neno linasema nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua ya kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomuomba. Now think about this. Unapokwenda kumuomba Mungu, mara nyingi unatarajia Mungu atakujibu. Hata kama jibu ni la hapana, bado Mungu atafanyeje? Atakujibu. Hata kama jibu ni la subiri, tunajua Mungu atafanyeje? Atakujibu. But this time Yesu amenyamaza kimya. And then tunaanza kuona sasa mfululizo wa maongezi kati ya Yesu na huyu mama. Na unaona salamu yake na maombi yake kwa Yesu, anamsalimia au anaanza maombi yake kama Myahudi, kwa sababu anamwambia Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Kiingereza imesema Lord, yani Masihi. Msidoni, Mkanani anajuaje kusalimia au kuomba kama Myahudi? Inaonyesha jinsi gani mtu mwenye shida asiye cha kupoteza anaweza kabisa kabisa akamwomba Mungu zaidi ya sisi hata tunaoamini. Zaidi ya sisi tunaoamini. Anaenda kwa Yesu anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sasa Yesu anasema okay, kimya. Anaendelea sasa mstari wa 22 22 huo anaambia binti yangu amepagawa na mapepo wachafu na anateseka sana. Yesu hakumjibu neno. Sasa wanafunzi wa Yesu wanaongezea maumivu, wanasema mwambie aende zake, kwa maana anaendelea kutupigia kelele. Sidhani kama mwanamke angekuwa Myahudi wangemtreat walivyomtreat hivi. Kwa sababu naongelea wanafunzi wa Yesu, sio Yesu. Yesu alikuwa na kusudi kwenye kunyamaza kwake. Lakini wanafunzi wa Yesu wao kwa sababu zao wenyewe wakaona kwamba huyu ni buguza, na kwa sababu Yesu amenyamaza, basi na sisi tuna ruhusa ya kusema Bwana Yesu huyu achana naye. Lakini Yesu kusudi lake lilikuwa tofauti na kile ambacho wanafunzi walikuwa wanafikiri anakifanya. Mstari wa 24 Yesu anapoongea, anaongea jambo gumu sana. Anamwambia, nimetumwa tu kwa ajili ya kondoo wa Israel waliopotea. Jumapili ya leo umekuja kanisani, imagine umekuja na rafiki yako, umesema kawaida Pastor Morris baada ya ibada huwa anaombea watu. Kwa hiyo tunamaliza ibada, tunasalimiana nje, unasema Pastor, huyu ni rafiki yangu nimemleta, anahitaji maombi. Naambia sikiliza, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Joyce. Naambia Joyce, mimi maombi yangu naombeaga tu watu wa Hope City. Kwa Mungu akubariki. Huko hapo eh? Nataka nikupe picha ilivyokuwa yule mama alivyokuwa anajisikia. Yaani namwambia live kabisa rafiki yako kwamba maombi ninayoomba ni special kwa watu wa Hope City. Wewe usingekuja kanisani tena na yeye asingeenda kanisani tena. Lakini Yesu alikuwa na sababu. Yaani ni kama kumwambia kwamba vitu vyote ulivyosikia kuhusu mimi, miujiza yote ulikuwa unaijua au umeisikia kuhusu mimi, baraka zote na uponyaji wote niliowapatia watu, haumuhusu mtu yoyote ambaye sio Mwisraeli. Ilikuwa rahisi kwa huyu mama kusema unajua nini, ai sio shida, basi nitakuja wakati mwingine, au nitaenda hospitali nyingine, au nitakwenda kwa Mungu mwingine Kanani na Sidoni. Lakini huyu mama, neno la Mungu linasema yule mwanamke akaja, yani baada ya Yesu kumwambia vile, akamsogelea Yesu zaidi, akaja kwa Yesu, akapiga magoti mbele zake, akasema Bwana nisaidie. Nataka niongee kidogo sana kuhusu hisia zetu zinavyohusiana na imani yetu. Mara nyingi sana huwa tunafanya vitu kwa hisia. Nitakupa mfano mrahisi sana. Mara ngapi unaweza ukawa unataka kuomba lakini moyoni mwako hujisikii kuomba na kweli ukaacha kuomba? Yaani unajua kabisa leo sijaomba, nataka niombe, lakini hujisikii kuomba. Kwa sababu sijisikii kuomba, basi siombi. Kwa sababu sijisikii kusoma neno la Mungu, basi sisomi neno la Mungu. Na mara nyingine Yesu huwa anatuachia kwanza hisia zetu zikomae katika kujua kwamba imani inabidi itangulie mbele ya hisia zetu. Maana yake ni kwamba hata kama hisia zangu zinanipelekea kuamini kwamba Mungu hatasikia maombi yangu kwa sababu yoyote ile, bado imani yangu nisukume kumuomba anyways. Hata kama moyo wangu unagoma kabisa kuamini kwa jambo ambalo nimemtafuta Mungu kwa muda mrefu na maumivu yameshaanza kutengenezeka ndani yangu, kwa sababu utaona kabisa kwamba kuna mtu fulani yeye amekwisha kuwahi kupokea, au kuna ushuhuda fulani nimeshawahi kuusikia. Na kuna shuhuda nyingi tunazisikia kanisani, mtu anakuja anasimama mbele, tunakuwa na Thanksgiving Sunday, siku za mwezi wa Novemba, Jumapili ya mwisho wa mwezi wa Novemba. Mtu anakuja kanisani anasema, mimi kila nikiomba sijawahi kuomba kitu Mungu asinijibu. Mambo yote ambayo naombaga nikiomba Mungu anafanya. Nilivyoomba mke, niliomba mke, natoka kanisani nakutana na yule binti, Mungu alifanya hapo hapo. Kwa hiyo unaona, unasikia, unaona yani mimi ninakosaga nini tena? Mbona watu wenzangu wakiomba tu Mungu anawajibu? Lakini kuna shuhuda nyingine tunazisema kimhemeko, kwa sababu Paulo anaomba Mungu niondolee mwiba. Mungu anamwambiaje? Mwamba baki nao kwanza, kwa sababu neema yangu inakutosha, si ndio? Neema yangu inakutosha.
Kwa sababu mimi ninaonekana pale zaidi unapokuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mama sasa badala ya kuretreat anazidi kumsogelea Kristo. Sasa tunaanza kuona kwa nini Yesu alikuwa akimjibu huyu mama alivyokuwa anamjibu. Yesu alikuwa akizungumza na kanisa. Alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Kwa sababu wanafunzi wake wao walivyoona Yesu amenyamaza akajua Yesu naye anabugudhiwa. Yesu anataka kupumzika, huyu mama anamsumbua. Lakini Yesu kumbe alikuwa na mission nyingine kabisa. Tukisema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, mara nyingine ni maombi ya kuto kukata tamaa. Yaani ni maombi tu unakomaa, na unapokomaa saa nyingine ni maombi ya kijinga. Nimeshasema mara nyingi sana. Maombi, ukienda kwenye maombi usiende na akili zile za kwetu za darasani au tunasema street smart au za shule. Ukienda kwenye maombi ukiwa una calculate maombi yako utapata shida sana. Utapata shida sana. Kwa sababu uta reason kama mwanadamu. Lakini ukienda kwenye maombi ukasema nakuomba Mungu wewe pekee unisaidie. Think about this. Mstari wa 25 Gideon. Anasemaje mstari wa 25? Mwishoni kabisa pale.
Inasema, lakini yule mwanamke akaja akapiga magoti mbele ya Yesu akasema, Bwana nisaidie.
Asante. Bwana nisaidie. Mara nyingi tunakuwa na demands. Nimetoa mfano wa watoto. Tunakwenda kwenye maombi kwa Mungu kwa demand kwa sababu ya sisi ni nani. Nimekuwa mwaminifu mbele zako, si ndio? Nimekuabudu kwa muda mrefu. Nimekuwa nakupendeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunakwenda kwa Mungu, tunampangia Mungu atujibu kutokana na sisi tulivyo. Huyu mama ameanza na kitu kimoja cha tofauti. Anamwambia Mungu unirehemu, have mercy on me. Wakati nasoma Roho wa Mungu akaniambia Mungu huwa anataka tuelewe rehema yake ni nini. Haya yalikuwa ni maombi ya rehema. Yaani huyu mama alichokwenda kufanya kwa Yesu ni kwamba Yesu, mimi sistahili kama Mkanaani. Ninakuja mbele zako kwa maneno machache, naomba unisaidie. Unapozidiwa mara nyingi tunakuwa hatuna speech na maneno mengi ya kuongea, kwa sababu kuna aina nyingi za maombi, na leo nataka tu nikwambie maombi ya rehema. Unapozidiwa yale maombi makubwa makubwa tunayoombaga, Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, uliyevaa vazi lililojaza hekalu, utembeapo moshi unatoka, milima inaanguka. Baba, wewe ni Mungu ambaye pembeni yako hakuna mwingine. Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Tsidkenu, majehova yote unataja. Hayo sio maombi mabaya, lakini unapobananishwa ndugu yangu, unakuwa una maneno mengi kabisa. Hata kupumua saa nyingine huwezi. Utasema tu Yesu nisaidie, unaanza kulia, unachanganyikiwa. Na hapo ndo mara nyingi Yesu anakutana na sisi, kwa sababu akili zetu zinakuwa shut down. Hapo unakuwa unaomba sasa katika roho. Ndio maana Paulo anasema naomba kwa akili na naomba kwa roho pia. Huyu mama anasema tu Yesu nisaidie. Yaani whatever you do, naomba unisaidie. Mstari wa 25 wa 26 anasemaje Gideon?
Inasema, Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Tarudia. Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Wakati naangalia mahojiano ya huyu mama na Yesu, nikajiuliza sana. Nimekuwa najiuliza mara nyingi sana, aliwezaje kuvumilia rejection ya Yesu? Aliwezaje kuvumilia rejection ya Yesu?
Nikarudi kwenye mstari wa 22. Mstari wa 22 inasema mwanamke Mkanaani namtambulisha nchi anayotoka, akaja akalia, akasema have mercy on me, e Bwana, mwana wa Daudi. Aliweza kuvumilia kwa sababu alimjua Yesu ni nani, na sio tu Yesu ni nani, Yesu ni nani kwake. Unaweza ukamjua Yesu ni nani ukaishia hapo. Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja akafa akafufuka, kwa sababu hiyo nimeokoka. Lakini nikikuuliza Yesu ni nani kwako personal, yani yeye ni nani kwako? Anaweza akafanya nini kwako? Anaweza akakusaidiaje wewe Yesu? Na ndio maana neno linasema you will know the truth, utaifahamu kweli, na kweli ni Yesu, na hiyo kweli itakuweka huru. The knowledge of Jesus, the knowledge of who God is to you will set you free in so many things. Kwa hiyo aliweza kuvumilia kwa sababu alijua Yesu ni nani kwake. Kwa hiyo tumetoka kwenye mstari wa 25 anapomwambia Yesu nisaidie, and then anapigwa na kitu kizito. Anaambiwa si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule rafiki yako ambaye amekuja kanisani anaongea na Pastor Swai, anaambia unajua sisi maombi yetu hapo Hope City hatuombi ovyo ovyo. Hatuombeagi watu ovyo ovyo. Watu wa Hope City nitawaombea, lakini wa dunia mimi siwaombei. Hata nisipotaja neno mbwa, nikataja tu nikasema mimi wa dunia siwaombei. Na kuahidi, sidhani kama huyo mtu atakanyaga kanisa lolote lile. Yesu anasema si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Okay, nikasema ngoja niangalie huyu mbwa anazungumziwa ni yupi. Hawa wanasema ni wale pet wadogo wadogo waliokuwa, yani kama pet wa sio mbwa vichaa wale tunaonaga barabarani. Even that is painful. Yesu anadili na hisia za mwanadamu hapa, kwamba kuna wakati utafanya maombi ya aina zote, kuna wakati utafunga na kuomba, kuna wakati utajidhabihu na kuacha njia zako mbaya, utajitoa moja kwa moja, utamtafuta Kristo. Kuna wakati utajitoa kwa hali na mali, kuna wakati utatumika kanisani, kuna wakati utakwenda kwenye mission, lakini kuna vitu bado hautaviona kwenye maisha yako, si kwa sababu Yesu hakupendi, si kwa sababu hajui shida yako. Kuna kitu anakitengeneza kwenye maisha yako. Unajua shida ni kwamba tumehubiriwa injili ya kwamba Yesu akijibu, Yesu asipokujibu kuna shida katika maisha yako. Aidha hauamini au una dhambi. Si ndio? Kwa sababu hajakujibu, either una shida, either una mashaka au una dhambi. Nikasema ngoja niangalie Biblia, ngoja niangalie characters wa kwenye Biblia, nianze kutoka Adam nishuke mpaka kwa Paulo. Nikaangalia nikaona kila mtu alikuwa na madhaifu yake. Siku moja naongea na rafiki yangu mmoja akaniambia, Pastor, sio kila mtu. Yusufu alikuwa mmoja wa watu wakamilifu sana duniani. Nikamwambia Yusufu yupi? Akasema yule Yusufu ambaye aliuzwa Misri, yule alimuonea tu. Nikamwambia unajua Yusufu kwa nini aliuzwa? Yusufu aliuzwa na lililomtokea ilikuwa kwa sababu ya kitu kinaitwa kiburi. Yusufu Mungu anamtokea kwenye maono, anakuja kwa ndugu zake anamwambia, mwamba sikia, brother mkubwa, brother mdogo, mjomba, shangazi, Mungu atanifanikisha. Yaani mimi nimepata maono, nitafanikiwa sana ndugu zangu. Na nikifanikiwa nyewe mtaniabudu. Mjomba utaniabudu, shangazi utaniabudu. Akarudi kwa naye baba utaniabudu. Biblia anasema babake alikasirika. Si alifunuliwa? Si tunajua kufunuliwa jamani, hata siku hizi tukifunuliwa tunavyosema. Watu wanakuja kuona kutishana kwambia unajua kuna siku usiku wa Disemba tarehe 31 Mungu alinipa maono fulani. Yaani afu lazima afunge Mungu alinipatia maono. Kwa hiyo Yusufu naye alienda hivyo hivyo. Mtaniabudu, nitafanikiwa. Na naamini kuna language alikuwa akizungumza. I'll be so successful. I'll be successful in such a way you will worship me. And you will worship me. You look me like you will worship me. I'm telling you. Mungu akasema, mwamba. Kwa hiyo nimekufunulia afu unaanza kujitanua kwa watu namna hii. Sasa tunakupeleka kwanza kwenye shimo. Mungu akaanza kumuonyesha show. Akapigwa na kitu kizito, ndugu zake wenyewe wakamsaliti.
Wakamtupa kwenye shimo. Mwamba anatengenezwa sasa moyo wake ubadilike. Akauzwa mpaka moyo wake ulipobadilika ndo Mungu akamchomoa, akambadilisha, akampandisha juu. Lakini huku tukihubiri Yusufu mwanangu, Yusufu alisema hivi, Daudi, Mungu nataka niwe kama Daudi. Ngoja Yusufu, ngoja niwe kama Daudi. Mfalme Daudi, au nasema macho ya vita kupitia taswira ya Mfalme Daudi. Hicho ni kitabu ambacho ninakiandika sasa hivi. Macho ya vita kupitia taswira ya Mfalme Daudi. Lakini ukiangalia maisha ya Mfalme Daudi, pamoja na kwamba Mungu alimuita mtu wa moyoni mwangu, yalikuwa maisha kama ya mwanadamu mwingine. Kuna wakati anampendeza Mungu, kuna wakati hampendezi Mungu. Kuna wakati anampendeza Mungu, kuna wakati hampendezi Mungu. Pastor Musa je? Musa Mungu anamwambia zungumza na mwamba. Zungumza. Musa akakasirika, akaenda kwa Waisraeli akamwambia sikiliza, tunatoa maji kwenye mwamba. Yaani yeye anasema tunatoa maji. Mungu amemwambia zungumza na mwamba. Maana yake nani anayetoa maji? Ni Mungu, sio Musa. Anaenda kwa Waisraeli anamwambia tutatoa maji kwenye mwamba. Akaupiga mara mbili. Mungu akamwambia hautaingia Kanaani. Ingawa Mungu bado alimuacha kama kiongozi wa Israeli. Na kuambia hivyo kukuonyesha kwamba usikubali hata siku moja shetani akwambie Mungu hajakujibu kwa sababu ya wewe ulivyo. Huyu mama ni Mkanaani ndugu yangu. Tena Biblia inatuambia tafsiri nyingine alikuwa mataifa. Mataifa kwa lugha nyepesi ni mtu asiyemjua Mungu au mtu ambaye hajaokoka. Lakini akakomaa na Yesu, na Yesu akawa anatufundisha sisi sasa kitu. Anasema si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yaani alikuwa akijaribu, akitesti, akimpa mitihani feelings za yule mama. Tayari ameshajijua ni Mkanaani, tayari ameshajijua yeye sio Mwisraeli, kwa hiyo astahili. Yesu anakaza pale pale. Anamwambia siwezi kukupa chakula cha Waisraeli. Alafu mama anamjibu vipi Gidi mstari wa 27?
Sema.
Yes.
Yule mwanamke akajibu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao.
Asante sana. Tafsiri moja inatuambia kwamba siwezi kuchukua mkate wa watoto na kuwatupia mbwa. Kitu ambacho nimekiona kwa huyu mama kilikuwa ni unyenyekevu. Maombi ya rehema yana involve unyenyekevu. Yesu anamwambia siwezi kukupa mkate wa Waisraeli. Kwa hiyo Yesu ana introduce baraka gani Waisraeli wanayo katika taswira ya mkate. Mimi ni mkate wa uzima, si ndio? Siwezi kutoa mkate na kuwapa na kukupa wewe chakula cha Waisraeli. Akasema, Yesu, sihitaji mkate. Yesu, niko sawa kabisa. Mkate usinipe. Mkate wape Waisraeli. Nipe mabaki ya mkate. Aya. Nikasema sisi tutataka kile kile tulichokiomba. Yesu ana introduce sentence, anasema na iwe kwako. Samani. Yesu akiwa Getsemane anamwambia Bwana wakati anaomba, mapenzi yako yatimizwe. Anafikiria mateso kwenda msalabani, anamwomba Mungu ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi bali. Tunapokwenda kwa Mungu inabidi tumwambie Mungu, Mungu, nimebananishwa, ninakuhitaji, ila ninaomba unipatie kile ambacho unafikiri ni kizuri kwangu, kile ambacho unafikiri mimi ninakihitaji. Lakini sisi hatuamini kwamba Mungu ana best interest kwetu. Ninaona nikimwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe, Mungu atanitafutia kapi fulani huko, shika. Ilikuwa wapi lile? Shika ili hapa. Lakini kumbuka Mungu anajua wewe unachohitaji kuliko wewe unavyofikiri. Yaani baraka ambayo wewe unaistahili Mungu anaijua kuliko wewe unavyofikiri. Na ndio maana saa nyingine Mungu atakupatia kitu cha tofauti ya kile unachokiomba, kwa sababu anajua hicho anachokupatia ndicho ulichokuwa unakihitaji. Kwa hiyo mama anamwambia Mungu, mkate sihitaji, sawa, nipe makombo.
Ila sisi saa nyingine tutachagua mkate wa dunia, tunakimbia makombo ya mbinguni. Mimi ni bora nibaki na makombo ya kimbingu. Unajua nikisema makombo neno gumu sana eh? Ngoja nibadilishe. Kiporo. Maana nimesema makombo watu wanakuangalia vibaya. Ni bora nipate kiporo cha mbinguni kuliko mkate wa duniani. Kwa hiyo unapomwambia Mungu nisaidie kutokana na upaji wako wewe, kile ambacho nakijua ni bora kwangu Mungu, hicho ndicho ninachokihitaji. Na kuambia hivyo kwa sababu mara nyingi tunapoomba, especially tunapokuwa kwenye shida ngumu, huwa tunataka vile vile vitu kwa sababu hiyo ndo solution tunayoitaka. Kama ni kazi, unafikiri utaomba kitu kingine zaidi ya kazi? Hapana. Tutakaza pale pale. Lakini ni vizuri sana tukajifunza kumwambia Mungu katika shida hii ya kazi, Mungu fungua mlango kutokana na mapenzi yako. Si kama ninavyotaka mimi, lakini kama unavyotaka wewe. Uangalie Mungu milango na madirisha na mageti ya mbinguni atakayokufungulia katika maisha yako, kwa sababu tu umejinyenyekeza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania 11:6 neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani kama sina tumaini kwamba Mungu atanisikia, sitaweza kumpendeza, kwa sababu nitakuwa na kinyongo. Nitakuwa na kinyongo. And then anasema kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yupo. Yaani unapoomba lazima ujue ninaomba kweli kwa Mungu anayenisikia. And then sio tu Mungu anayenisikia, Mungu ambaye anatoa thawabu kwa sababu nimemtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunamaliza mstari wa 27, Gidi naomba unisomee 27 tafadhali. 27. Umeupata? 15:27
Inasema, akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
na 28.
28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Yes.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Asante sana. Wakati namaliza nataka nimalize na mambo machache asubuhi ya leo. Nikuulize swali mchana wa leo. Sifa za mtu mwenye haki, kama ulikuwa asubuhi usijibu hili swali. Sifa za mtu mwenye haki ni zipi? Nikikuuliza sifa za mtakatifu mwenye haki, mtu aliyeokoka, sifa zake ni zipi? Kama una rafiki, nikauliza labda rafiki yako sifa zake ni zipi aliyeokoka? Characteristics za mtu aliyeokoka ni zipi? Tuseme leo ni siku ya Ijumaa, tunajifunza Biblia. Sifa za mtu mwenye haki. Hamna jibu baya. Sifa za mtu mwenye upendo, asante sana. Nyingine? Imani, asante sana. Nyingine? Mnyenyekevu. Unaona, mnyenyekevu, mwenye imani, mwenye upendo, si ndio? Sifa za mwenye haki. Mithali 24:16 anatuambia, kwa maana ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba. Sifa hii tulikuwa tumeisahau. Pamoja na imani, upendo, furaha, sifa nyingine mwenye haki anaanguka iko kwenye Biblia. Hata kwenye Biblia yako ukiangalia itasikia imesema hivi hivi. Mithali 24:16, ingawa mtu mwenye haki huanguka mara saba, afu anasema huinuka. Haya, anamalizia, lakini waovu huangushwa chini na maafa.
Yaani tafsiri yake ni kwamba mwenye haki na muovu wote watapatikana na tafrani na maafa na challenges na changamoto. Lakini anasema mwenye haki anaweza akaangushwa na maafa, lakini yeye atainuka. Mwenye haki anaweza akapigwa na kitu kizito, lakini yeye atainuka. Mwenye haki anaweza akasukwasukwa kidogo na upepo na dhoruba, lakini yeye atainuka. Ila sifa ya muovu ni kwamba akipigwa mwanangu yuko pale pale chini. Huyu mama amesukumwa na Yesu kule. Yaani sio dunia. Yesu amemwambia rudi kule. Amekuja kwa Yesu akamwambia rudi kule. Amekuja kwa Yesu akamwambia rudi kule. Amekuja kwa Yesu akamwambia rudi kule. Mpaka mwisho akasema, wewe imani yako ni kubwa sana. Na hapa alikuwa anaongea na kundi la kwanza, alikuwa akiongea na wanafunzi. Kwa sababu alikuwa ameshawaambia wanafunzi mara tano, enyi wenye imani haba. Wanafunzi wake mara tano, enyi wenye. Anamwambia mama, imani yako ni kubwa. Wale jamaa walikuwa wanamwambia Yesu, jamaa huyu mama anatupigia kelele. Kwa lugha ya leo ni kama anamwambia Yesu, mama anazingua bwana, mwambie aende. Yesu anasema huyu ambaye mlikuwa mnamfukuza, imani yake ni kubwa. Then Yesu anasema kitu kimoja ambacho nafikiri nimekiona kama sio mara ya kwanza, ni mara ya kwanza nafikiri. Anamwambia mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Naye binti yake akapona tangu saa ile. Anamwambia iwe kwako kama unavyotaka. Tafsiri nyingine anatuambia kama unavyotamani. Come on somebody. Unajua Yesu anaweza akajibu maombi yako kwa jinsi ya kawaida, akakujibu maombi afu ikawa hivyo. Lakini hapa anamwambia iwe kwako according to your desire. Come on somebody. According to what you specifically desire. Kwa hiyo inamaanisha unapomwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe, Mungu anakuangalia anasema, umeniambia mapenzi yangu yatimizwe, basi iwe kwako kama ulivyotamani. Unaona Mungu anavyotujibu? Si kwamba ukimwambia mapenzi yako yatimizwe basi anakupangia kitu ambacho hukukitaka. Anamwambia iwe kwako kama ulivyotamani. Yaani lile hitaji na kilio cha moyo wako iwe kwako hivyo hivyo. Manake Mungu anafuta machozi yako na kukupa kile ulichokuwa ukimuomba, kile ulichokuwa ukikitaka, kile ulichokuwa ukikitamani. Si kwamba kwa sababu nimemwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe then sitapata hitaji la moyo wangu. Iwe kwako kama unavyotamani. Maombi ya rehema. Mungu anapenda kutafutwa. Mungu anapenda kutafutwa. Mtoto wangu mmoja ana tabia, akirudi nyumbani lazima atakutafuta uko wapi. Atatafuta nyumba nzima, ataita afu akikuona asema, kumbe uko hapa. Hivyo tu. Yule wa mwisho yule. Afu anaondoka endelea shughuli zake. Anapenda sana kuchora. Atakwenda kwenye meza yake atakuwa anachora. Yaani utaambia ulikuwa unahitaji nini? Asema, mimi nataka nijue uko wapi. Basi. Yaani akiingia tu ndani, ataita, akikuona akwambia, oh, okay. Huyo anaenda kuchora. Anambia, ndaye ulikuwa unataka chochote? Anasema hata nilikuwa nataka nijue uko wapi. Na Mungu anataka sisi tujue yuko wapi. Hicho tu ndo anachotaka. Yaani maombi ya rehema ni ya kutaka kujua yeye yuko wapi. Lakini kingine anataka tu value rehema. Unajua rehema sio tu kwamba Mungu anazuia adhabu. Lakini rehema pia ina involve hata sisi kupewa wakati hatukustahili kupewa. Mungu kutubariki wakati hatukustahili baraka. Mungu kutulinda wakati hatukustahili kulindwa. Mungu anataka tu value rehema yake anayoiprovide kwa jinsi nyingi za upaji wake. Zamani Warumi walikuwa wakimshtaki mtu kwenda kwenye adhabu ya kifo. Historia inatuambia kwamba ili yule mtu apate rehema au adhabu yake ipunguzwe, alikuwa akiita ndugu zake, baba, mama, mjomba, shangazi, wote wanakwenda kwa hakimu wa Kirumi, wanalia kwa ajili ya rehema ya ndugu yao. Yaani walikuwa wakifanya hivyo, walikuwa wanasema, walikuwa wakifanya kuonyesha value au thamani ya rehema. Ukoo mzima ukienda pale kulia mbele ya hakimu wa Kirumi, walikuwa tu wanataka wamuonyeshe hakimu kwamba wanathamini msamaha wa yule hakimu, kwa sababu yule mfungwa angeweza yeye kuomba msamaha, lakini kwa tradition za Kirumi ilikuwa ndugu wanapokuja kumlilia hakimu kwa sababu ya ndugu yao, hakimu alikuwa akiridhia kwa sababu familia imethamini rehema. Sasa Mungu anataka tuthamini, si kwamba Mungu anafanya madai kwamba usipothamini basi sikupi. Ni ule moyo wa mzazi kwa mtoto. Anataka tuelewe kwamba vitu na baraka ambazo Mungu hutupatia, anatupatia kwa sababu ameturehemu. Hatustahili kubarikiwa, hatustahili kupewa. Yaani hakuna mtu yeyote anayestahili isipokuwa kwa rehema za Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napomalizia nitasoma Warumi mlango wa 15 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Anasema Mungu wa tumaini awajaze furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka nimalize na ili andiko kwa sababu tumaini ni nanga ya Mkristo. Ninakuombea neema ya Mungu siku ya leo. Mungu akujaze tumaini la kumwamini. Tuliongea kidogo Jumapili iliyopita kuhusu vita vya kiroho. Tunaposema kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu, mara nyingine ina involve sisi kubaki kumwamini Mungu, kwamba Mungu yuko pamoja na sisi, kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, na kuto kukata tamaa katika yale maombi ambayo tumemuomba. Forceful advancing, kuuteka ufalme wa Mungu kwa nguvu inahusisha sisi kubaki katika imani ya kujua kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema, pamoja na changamoto na challenges mbalimbali. Na mara nyingi sana najua makanisa mengi utaenda utashuhudia, utasema kwa nini tunahubiriwa imani mara nyingi, au tunahubiriwa kumwamini Mungu mara nyingi, au tunahubiriwa kutarajia mara nyingi. Ni kwa sababu ya safari ya mwanadamu. Tunajua sana kwamba kila mwanadamu anapitia changamoto, alipitia changamoto au atapitia changamoto. Kama kuna mwanadamu ambaye hayuko katika hizo phase tatu, huyo ni malaika. Either ulipita ama unapita ama utapita. Now, changamoto ziko nyingi, zingine hazionekani kama changamoto, lakini inaweza kawa psychological changamoto, inaweza kawa ni changamoto tu ya kawaida sana, lakini safari ya mwanadamu ina involve vitu vyote. Hata yule mtu ambaye yuko peke yake, hauna mme wala mke, unakaa peke yako na umefanikiwa sana, bado utakuwa na changamoto. Kwa sababu mara nyingi tunafikiri changamoto ni kwa mtu labda mme au mke, labda una watoto, labda una wazazi, labda hauna kazi. Unaweza ukawa una kila kitu lakini uko peke yako na unapigika, sio mchezo. Kwa hiyo neno la Mungu linatudai kuwa na tumaini, kwa sababu pia huwezi kwenda kuomba bila kutumaini kupokea. Kwa sababu nimesema mama alimjua Mungu, si ndio? Ili uwe na tumaini inabidi ujue unayemtumaini ni nani, kwa sababu huwezi kuanticipate kutoka kwa mtu usiyemjua. Huwezi kuanticipate. Huwezi kukutana na mtu tu leo akakwambia bwana, nilikuwa nafikiria nikupatie 500,000. Umjui huyo mtu, utasema oh, okay, huyu mtu ana mchezo, ana utani tu. Lakini kama kuna mtu ambaye ni rafiki yako amekuahidi kitu, utatarajia kwa sababu mnafahamiana. Anticipation haiji kwa mtu ambaye humjui. Once you know who Jesus is in your heart, lazima utakuwa na tumaini la kuanticipate upaji wake. Na ninapomaliza sasa nikataka niiweke wazi. Sio tu kwa sababu tunaangalia event ya huyu mama Mkanaani na mara nyingi tunaishia kwenye persistent prayer. Hiyo ni moja ya sababu ya yeye kupewa. Lakini sababu kubwa zaidi huyu mama alipokea kwa sababu ya rehema ya Kristo. Kwa nini nakwambia hivyo? Aliye initiate uhusiano alikuwa ni Yesu. Kwa sababu Yesu alikwenda kwenye mji wake. Yesu alipokwenda kwenye mji wake, yule mama akapata nafasi ya kuongea na Yesu. Yesu akumkubalia afu akamkatalia. Kunaona rehema ya Mungu inapofanya kazi. Yesu alikwenda kwenye mji wake, yule mama akaja kwa Yesu. Kwa hiyo alipata Kwanza kwa sababu ya rehema ya Yesu Kristo, lakini cha pili kwa sababu ya persistence yake. Hii inatuonyesha kwamba hata siku moja tunapopokea kutoka kwa Yesu, tusije tukawa na kiburi kwamba tumepokea kwa sababu ya maombi yetu peke yake, tumepokea kwa sababu sisi ni wa kiroho sana, tumepokea kwa sababu hii. Hapana. Cha kwanza tunapokea kwa sababu ya ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Naomba usimame pale ulipo mchana huu wa leo. Ninatamani kwa yule ambaye yuko mahali hapa, ambaye yeye hajawahi kumpa Yesu Kristo maisha yake, na unasema ninatamani nisikiwe maombi yangu, kwa maana ya maisha yangu yawe maisha ya kudumu katika kumtafuta Mungu, maisha yangu yawe ya mahusiano ya karibu na Mungu. Hii ni nafasi yako ya kuchukua hatua na kumsogelea Kristo siku hii ya leo. Kwa hiyo kama uko mahali hapa, unaweza ukanyoosha mkono wako kama unasema leo ni mara ya kwanza sijawahi kumpa Yesu Kristo maisha yangu, sijawahi kumkiri na kutembea katika njia nyofu, au unatuangalia kwenye mitandao ya jamii, basi nitakusii uombe pamoja na sisi, mkono wako mmoja ukiwa juu, uombe maombi haya machache ili uanze pamoja na watu wa Mungu safari ya mahusiano ya karibu ya kila siku na Kristo. Hebu sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Ninataka niwe na mahusiano ya karibu na wewe, ili niwe na uhakika na tumaini lililalo. Ninaomba niusamehe dhambi zangu, niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunirehemu. Asante kwa neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa nguvu yako iokoayo, kwa injili yako ya ufalme iletayo badiliko la ndani la moyo. Ninaomba Mfalme, siku ya leo Roho wako Mtakatifu akazidi kwa wingi kwa watu ambao wamekugeukia, ukawawezeshe kutembea katika njia nyofu, ukawawezeshe kuelewa neno lako, ukawape kiu na hamu ya kukutafuta, uwakutanishe na watu wanaokupenda Bwana. Asante kwa kuwaokoa, asante kwa kuwawezesha, asante Mfalme wa ajabu kwa kuwasha taa na nuru ya injili ndani yao. Siku ya leo Mfalme wa ajabu, tumemsoma mwanamke Mkanaani, Mfalme wa ajabu akiwa mwanamke mataifa anayepitia changamoto ya maisha ya kifamilia. Mfalme wa ajabu, unatuonyesha jinsi gani ilivyo vyema kuendelea kukuamini nyakati zote. Ninaomba Mfalme, roho ile ile ikajae ndani yetu, asiwepo mmoja wetu atakayekata tamaa Bwana. Neno lako linapotuambia Mfalme, ufalme wako unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Ninaomba nguvu hiyo ikajae ndani ya kila mmoja wetu Bwana, ili tukadumu Mfalme katika kukutafuta, tukadumu katika kukuamini, tukadumu katika kufahamu Bwana kwamba wewe unatuwazia yaliyo mema. Wewe Bwana unatutakia mema na utatupatia yale ambayo ni mema sawa sawa na mapenzi yako. Na kuja kinyume na kila roho na nguvu ya magonjwa. Ninaangusha kila hali mbovu ya adui, kila hisia za shetani ninaziharibu katika jina la Yesu. Baba, ukawaponye watoto wako, ukawaimarishe siku ya leo. Asiwepo atakayeondoka eneo hili akiwa mgonjwa, asiwepo atakayeondoka eneo hili Bwana akiwa amedhoofika ndani ya moyo wake. Kila mtu akatoke mahali hapa akikufurahia wewe Bwana, akifurahia nguvu na uponyaji wako. Kwa utukufu wa jina lako Bwana, ninaamini kila mmoja wetu Amepokea kutoka katika kiti chako cha rehema. Mfalme wa ajabu, tunapokwenda kukutolea, ninaomba baraka zako zikaambatane na kila mmoja, ukambariki kila mmoja zaidi ya matarajio yetu, kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na sisi wote tuseme amen. Unaweza ukakaa.